Kwenye mabano andika mimi. Nitakumalizia mimi ndio shamba darasa la Mungu ndio kesho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu. Ninaomba Bwana, kamata kinywa changu, akili yangu, ufahamu wangu, nikanene kama ulivyonielekeza. Tunaposema mambo ya shamba, shamba kwa haraka haraka, shamba ni kitu ambacho lina majani, lina miti, lina mambo mengi sana shamba. Na hapa mjini kusema mambo ya shamba, lazima akili, ufahamu uende Bwama, uende Mvuti mbele huko, Kisarawe ndani ndani huko, Mwanarumango porini huko mbali huku tunakuta na kitu kinaitwa shamba. Huku mjini hatuiti shamba, huku tunaita viwanja, ni makazi ya kuishi watu. Sasa wewe ni kama shamba darasa la Mungu. Nini maana yake? Nini maana yake? Maana yake kubwa kabisa ni hii: shamba darasa la Mungu sio ushamba kama watu wengine sema mtu ni mshamba, yaani anamchukulia mtu ametoka Songea, kule kuna vijiji vya ajabu ajabu na Ntumbo. So utumbo wa nini? Wa kuku. Asante. Hivi vyote vijiji. Kuna kabinti nilikachukua kule kanatoka Chumba Josi. Siwezi kuvua pete hii maana nina ukumbusho. Niambie mwanangu, umri huu una ukumbusho gani? Sema siitoi mkononi. Ilikuwa ni shida kidogo. Ninaongea na mama yake mzazi, mwanao ana pete, mbona hii pete sielewi? Ambaye iko hivi, anasema, hata mimi sielewi mama yake, anakataa yeye. Mama anapiga, tumepiga simu, anamwambia mwana, vua, vua hiyo pete. Mtoto anagoma kwa mama, mama sivui pete, sivui, sivui, sivui. Mtoto amezaliwa na mtu mzima, mama mtu mzima, lakini katoto kama vile mwaka jana darasa la 7 kanasema kwake. Sasa mambo yake mimi siyajui, na yeye mambo yake aliyajui ya kwangu. Kwa hiyo kuitwa mshamba mpendo, kuna mambo wewe huyajui. Halo? Halo? Kwa hiyo tunaongelea shamba la Bwana, lakini shamba la Bwana darasa. Wewe uwe darasa la Bwana kupitia shamba. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu kadhaa tutakwenda kuangalia ambao Bwana aliwatumia kama shamba darasa ili yeye atambulike, ili yeye afahamike, ili watu wamjue. Kwa wewe tuko shamba darasa la Bwana ili jamii imwelewe Bwana kupitia wewe. Sema amina kama umenielewa. Sema tena amina. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe shamba darasa. Shamba darasa la Bwana. Ndio huko mjini, lakini shamba darasa la Bwana. Toa sauti basi. Mwambie wewe shamba darasa la Bwana. Anakutegemea wewe ili ajulikane na utukufu wake ukapate kuonekana na watu wakapate kumwelewa Mungu wako. Mpigie Bwana makofi kama umenielewa. La kwanza, ili tumpe Mungu nafasi, watu wamwelewe Mungu wako, kubali kuonekana wewe mshamba kwa Mungu. Kubali kuwa mshamba au kubali kuwa shamba la Bwana au darasa la shamba la Bwana. Kubali moyoni mwako. Kubali wewe umeokoka. Kubali wewe kwamba una Mungu. Ukiwa barabara, kubali kutumika na Bwana. Hata Bwana akutumia apendavyo. Hata Bwana akutumie apendavyo. Kuna watu wakubali kuonekana wameokoka ili watumike na Bwana. Akienda kwenye kusanyiko la watu wengi, anajichange, anabadilika. Mwambie kubali kutumika.
Acha Bwana kutumie, maana wewe ni shamba, usilete vikwazo. Mimi nimempenda Musa. Musa alikubali kwa namna yoyote. Kwanza alikuwa ni kigugumizi, alitaka kukataa, na sio tu alitaka, alikubali kukataa. Hizi taa zimeni joto kali sana. Alikubali kuachana zile kazi na kubali kuwa darasa la Mungu, na Mungu akasema naye kwa hekima sana mpaka akaeleweka. Haleluya. Leo nitakuwa naenda kwa maandiko zaidi. Andika namba 1. Andika, Mungu alimtumia Musa kwa hekima na maarifa yote ili aonekane kama shamba lake la kupitishia uweza, nguvu, mamlaka kwenda kupambana na Farao. Mungu alimtumia Musa kwa hekima mno na maarifa yake yote. Jinsi gani? Kwa ajili ya uweza, mamlaka, alimtumia Musa kama shamba darasa kwenda kupambana na Farao. Uka awe tayari kusikia anachoitwa na Bwana. Na Mungu ni mjanja sana. Nimempenda Mungu. Alipoona mtazamo wa Musa umekubali kuacha mifugo, kuacha shughuli aliyokuwa anaishughulikia kule porini, Bwana mara moja akaanza kupeleka hoja ya kumwitia kule porini shambani. Cha kwanza anasema, nimeona, nimesikia mateso, maumivu ya watu wangu. Hata leo hii kuna watu wanalia, kuna watu wanateseka, kuna watu wana maumivu kwenye mioyo yao. Anatafuta mtu mmoja tu awe darasa shamba la Bwana akapata kuwasaidia wale watu wanalia. Wengi wako hospitalini, wengi wako barabarani. Bwana anapata tabu na vile vilio. Lakini wewe unakula viazi tu chips. Leo natamani kiu ya chips yote ikaishe. Twende Muhimbili, twende Kisarawe, twende Nguvu Kazi, tukawafanyie maombi wale watu. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walio Misri,
Nami nimesikia kilio chao
nami nimesikia kwa masikio yake. Sikiliza, Bwana ameona mateso na amesikia kwa masikio yake. Endelea mwanangu.
kwa sababu ya wasimamizi wao.
Tatizo, chanzo cha vilio vya binadamu, wale watu wa Misri, wana wa Israeli, wasimamizi, watawala, wanasiasa. Kumbe mambo ya vilio hajaanza leo katika nchi hizi tunazoishi. Chanzo wanasiasa, watawala, wasimamizi. Mungu atusaidie sana. Haleluya.